Kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga sasa ametishia kumshtaki naibu rais Rigathi Gachagua katika mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai ICC kwa madai kwamba alichochea njama ya kutaka kumdhuru wakati wa maandamano. Akizungumza katika mkutano wa kisiasa katika uwanja wa Kamukunji hapa Nairobi, Odinga alisema ahadi ya Rais William Ruto ya kupunguza bei ya unga hadi shilingi 150 haitoshi kuzuia maandamano, akiahidi mapambano makali wiki ijayo. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel To alikuwa Kamukunji na kurejea na taarifa ifuatayo.
Siku mbili tu baada ya kuiandikia mahakama ya makosa ya jinai ICC barua kutaka uchunguzi kuanzishwa kumhusu Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome, sasa kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga anamlenga naibu rais Rigathi Gachagua.
Sitasimama maovu yakitawala.
Uga wa Kamukunji, eneo bunge la Kamukunji Nairobi, ukiwa safu ya mashambulizi dhidi ya Kenya Kwanza, Odinga akiahidi kumfungulia mashtaka naibu rais Rigathi Gachagua kwa kuchochea ghasia na pia kumtishia maisha yake.
Jina yake iliwachwa tu kwanza wiki hii, kesho jina yake inakwenda kwa ICC.
Odinga akitoa sababu zake.
Yeye mwenyewe alisema ati wanataka kumaliza baba once and for all, sio? Na yeye alituma ile askari kutoka Sugoi kuja kuniua. Jamaa amempiga gari yangu risasi 11.
Kuchukua risasi moja, mbili, tatu na kujaribu kumuua Raila Amolo Odinga. Wewe ni mtu mwenye akili timamu?
Koome lazima ukome ama utakomeshwa na hiyo ICC. Usipokomeshwa na ICC utakomeshwa na wananchi wa Kenya.
Azimio pia ikikashifu mpango wa serikali wa kuteremsha bei ya unga wa shilingi 150, wakisema bei lazima ishuke hadi shilingi 100.
Bei ya unga mpaka irudi chini shilingi 100 kwa pakiti. 100, hapana 150, 100 shilling per bag.
Haki ya kwanza kuona kila Mkenya ako na chakula kwa meza yake, kuona bei ya unga imeteremka mpaka shilingi 100.
Sisi ambao hatuna shares ndio wengi, basi tukubaliwe. Najua baba hapendi hivyo, twende UN. UN Charter allows self determination. Watu wanakubaliwa na Umoja wa Mataifa kujitawala.
Wakati huo huo, Odinga aliibua madai kwamba mamuluki kadhaa kutoka nchi ya Venezuela wako nchini kujaribu kusafisha sava za IEBC na kuondoa ushahidi kuhusu wizi wa kura.
Juzi wametolewa, wameenda huko sasa, wako Masai Mara kule Masai Mara Lodge, ni watu wanne. Wanafikiria tujui, tunawajua. Kile mahali wanaenda tunawamulika. Wanaingia kule wanajaribu kubadilisha mambo ndani ya hiyo sava, lakini tayari tuko na rekodi ya sava.
Azimio sasa inashikilia kwamba hakuna mazungumzo yatakayoendelea bungeni hadi wakati ambapo mbunge wa Eldas Adan Keynan atakapoondolewa kwenye kikosi cha mazungumzo cha Kenya Kwanza, wakijinadi kwa makabiliano ya maandamano pindi tu mwezi wa Ramadhan utakapokamilika.
Tusiposikia vizuri kutoka kwako wewe, wiki ijayo Ramadhani kiisha namna hii, Ramadhani kiisha namna hii, tunarudi kwa barabara.
Kikosi cha Azimio la Umoja One Kenya sasa kinahesabu siku tu kabla ya mwisho wa mwezi wa Ramadhan kabla ya kurejea kwenye maandamano kote nchini, huku sasa madai yakiwa kuna mamuluki ambao wako nchini kusafisha sava za IEBC ili kuondoa ushahidi wa wizi wa kura. Emmanuel To, KTN News, Kamukunji Grounds, Nairobi.
Na tukisalia